Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko hapa na Rich Quellow Mwana Locha. Jina gani lingine nimelisahau?
Nyampala.
Okay, vipi? Hivi hapa kambini kuna mambo mengi yana trend hivi kwa Rich Quellow, anafanya muziki mmoja wa kitofauti. Wewe unaona ni utofauti gani unaofanya kuliko wale wengine?
Da. Mi kwanza utofauti ambao nauona kwa sababu mziki wa sasa hivi wengi yani wanaimba staili moja.
Ndio.
Kwa mziki wangu una utofauti maana mimi siko upande wao.
Ndio.
Yeah.
Poa, vizuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Watu wanakuona hapa kwenye kamera za Eladi TV wanataka kujua mbona dada amekaa na Rich Quellow, ni nani yake?
Wanataka wajue kama ni mke wake.
Ndio. We ni mke wake.
Mi ni mke wake.
Hivi ni kipi unamwambiaga Rich Quellow asifanye labda huko kwenye anaendaga kuimba mziki?
Nachomwambia asifanye, namwambia asitongoze.
Ndio. Ndio. Na ukisikia sasa anatongoza unamwambiaga nini?
Ah, mi sijawahi kusikia.
Kwao ni mwaminifu sana.
Mm.
Au ndo zile tu anajifanya kujificha ficha ili usielewe?
Hapana.
Ndio.
Sijawahi kusikia.
Ndio.
Mm.
Hivi kuna kipi labda alifanya uka mind, yani ukachukia, mume wangu hapa na yeye anaisha mwambiaga hivi?
Hajawahi kufanya chochote mpaka nichukie.
Ndio.
Mm.
Uko poa. Hivi zile SMS anatumiwa na watu wengine, labda ni marafiki zake, lakini wanamtumia tumia, labda unajua kuimba na nini, unakutana nazo sana?
Ah, nakutana nazo kama ni mbaya sionagi.
Ndio. Unafanyeje sasa ili usione?
Eh, anaficha ili nisione, labda naweza nikaumia.
Ndio.
Eh.
Poa, vizuri sana. Rich Quellow, hivi ni kipi labda shemeji ashakwambiaga labda ukasema mke wangu hapa penyewe amenibania?
Da. Nadhani mwenyewe ameshakwambia, yani kwenye kazi waga hataki nitongoze kabisa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Hivi labda kama angekuruhusu ungefanya kitu kama hicho?
Siwezi nikafanya maana namheshimu.
Ndio.
Yeah.
Na labda kuna kipi labda wewe ukiwaga kule location sasa baada ya kuwa mke wako amekukataza kutongoza unajiepusha nacho labda?
Da. Kwanza mimi nikiwa location waga nipo serious.
Ndio.
Sitakagi ile mazoea na utani utani na wanawake, kwa ndo kitu ambacho waga najiepusha.
Ndio.
Yeah.
Hapa nyuma tulikuona kwenye picha picha fulani hivi za mjini, ilikuwaje na ilikuwa ni collab ama ni wimbo wako mwenyewe?
Amna, ile pale ni collabo iliombewa na madogo wa Kabela Boys ndo aliniomba collabo.
Ndio.
Yeah, ndo tukaenda tukashuti mjini.
Ndio.
Yeah.
Labda tutegemee nini sasa kutokana na ile collab yao?
Mtegemee kuona maajabu yangu tu maana mimi sijawahi kufeli.
Ndio.
Yeah, ndo hivyo.
Labda watu wanaweza kusema Rich Quellow tunataka kufanya naye collab labda shingapi hivi?
Ah, mimi collabo zangu nafanya kwa 300,000.
Ndio.
Yeah.
Mbona wanasema Rich Quellow kweli anafanya vizuri lakini bei zake kubwa, kwa nini asipunguze bei ili apate collab nyingi? Hivi kukaa bila collab unajisikiaje wewe?
Da, unajua collabo waga zinamvusha mtu kufika sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa mimi waga ninatamani ziwe nyingi sana.
Ndio.
Yeah. Ndio maana mimi waga sikatai collabo.
Ila sasa bei kubwa hivi, kuna mpango labda wa kuteremsha bei au vipi?
Ah, naweza nikateremsha, ni maelewano sasa.
Ndio.
Naweza nikaishia hata kwa 200,000 fresh.
Ndio.
Kama una haja kufanya kazi.
Ndio, lakini waje kwanza kama wana haja ya kufanya kazi.
Yeah. Kama wana haja wanakuja tu.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Sema nini pale kwenye Asante Tanzania kwenye sherehe ile ya mkimbizi, watu walisema la Rich Quellow ameua. Wewe uliona kipi labda kipya pale ulivyo perform pale?
Da, kwanza mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
Ndio.
Maana sikutegemea kama watu wanaweza kanichukulia kivingine.
Ndio.
Kwa tuseme nilimshukuru Mungu maana Mungu ndo mweza wa yote.
Ndio.
Yeah. Ila nilifurahi sana.
Ndio.
Maana unajua mtu unapofika sehemu afu utegemei kile kitu kama utakikuta au utakipata.
Ndio.
Kwa zile sifa mimi sikuwa nategemea kama nitazipata sehemu ile.
Ndio.
Ila nilimshukuru Mungu kwa sababu niliperform vizuri na watu walikubali.
Ndio.
Yeah.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuperform kwenye watu wengi kama wale au ushawahi kuperform kwenye watu kama wale?
Da, eneo kama lile tuseme ni mara kwanza, lakini sio mara kwanza mimi kuperform. Nisha perform sehemu nyingi.
Kwa watu wengi kama wale.
Amna, ile pale itakuwa namba 1.
Ndio. Watu wanasema Rich Quellow zile vesi zake, wewe unajua ni nini ndio ilisababisha mpaka watu wakakushabikia sana, na nafikiri kati ya watu waliopewa zawadi wengi pale walikuwa wewe ndo namba 1.
Ah.
Unajua vitu vingine waga ni tuseme ni kipaji tu.
Ndio.
Yaani kipaji tu.
Labda wewe uliona kwa uimbaji wako labda sauti ama vesi zako ndo zilisababisha watu waje wakutolee zawadi au vipi?
Yaani mimi waga tuseme vitu viwili ndio vinaga vinanitetea.
Ndio.
Cha kwanza ni sauti na melody.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo wewe hata kama nikikuandikia mimi ukiimba watu unaua.
Yaani mimi ukinipa maneno tu hata ya kuongea, nikiyatengenezea melody, yeah, inatoka verse kali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Oh, kumbe watu wanakuaminiaga sana yani. Nilifikiri labda ni mtu mmoja mwandishi mzuri sana.
Kwa kuandika kweli mimi naandika, mimi mwandishi.
Ndio.
Ila tuseme zaidi sana kinachofanya mimi nikubalike ni sauti pamoja na melody.
Ndio.
Ndio vitu vikali.
Ndio. Okay, vizuri sana. Tuambie kwanza ulikuwaje labda furaha ambayo ulikuwa nayo baada ya wewe kuona zawadi nyingi, kuperform mbele ya watu kama wale na kukufurahia kiasi kile?
Yaani kwa furaha ambayo nilikuwa nayo sijui hata nitasemaje.
Ndio.
Tuache tu, lakini ni siri ya moyo wangu.
Ndio. Ulifurahia sana yani.
Nilipenda kabisa, yani nilifurahi sana kitu kama kile.
Ndio.
Sikutegemea kama naweza nikapata mafansi kama wale kunikubali kwa kazi ambayo nifanyaga kwa Asante Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda ni kipi labda tutarajie sasa baada ya Asante Tanzania kutoka kwako?
Oh, mtegemee kuona mambo mapya kwa sababu nimeshakuwa kivingine. Naposema kivingine ina maana ni kivingine.
Ndio.
Kwa mtegemee kuona kazi zangu.
Ndio.
Yeah, mtegemee kuona kazi zangu sasa hivi.
Labda wafuatiliaji wanaweza wakataka kujua lini labda G2 Music wanatoa wimbo, labda tumtegemee kumuona tena Rich Quellow kwenye hali yake ile ile.
Yaani mimi sidhani kama kwenye nyimbo za Kirui nitaonekanaga.
Ndio.
Sidhani tena. Kwa sasa hivi wajipange tu kuona mambo yangu mimi na kazi zangu ambazo nitakuwa nafanya peke yangu.
Ndio. Labda shida nini mpaka tusikuone kwenye Kirui tena?
Amna, ni kiroho safi tu, ni maamuzi ambayo nilishajichukulia kwamba nataka nijichukue mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yaani najibeba sasa peke yangu.
Ndio.
Yeah.
Afu kuna mimi nimeuliza hivyo tu kiuzushi, kuna mshabiki amesema Nyago kamchanganya jamaa, uongozi yani tuseme wa Kirui umemchanganya jamaa akaamua kujilifti mwenyewe.
Hamna, yani hamna chochote kile.
Ndio.
Sema tu ni mwenyewe tu nijikubali nikaona hamna. Sasa hivi natakiwa nijibebe, yani muziki wa makundi tuseme ulinichosha tu, ila hamna habari zozote zile za kikundi eti sijui tulikorofishana, no.
Ndio. Ndio.
Hazipo.
Ndio. Vipi labda management imekaaje sasa kwa upande wako baada ya kutoka Kirui?
Management ya Tigers yao.
Ya kwako wewe umesema masuala ya Kirui utakuwa unaonekana, utakuwa unafanya kivyako. Vipi umeshakuwa na management au vipi?
Mimi kwa sasa hivi sipo Kirui, ila bado natafuta management, sijawa nayo.
Ndio.
Ila nikipata hapo ndo nitaanza kazi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda baada ya kazi labda tunajua nyie wasanii mna mambo mengi, labda kuna wimbo umeuandika, labda nini. Kuna wimbo gani ambao labda ukipata management unaanza nao?
Nyimbo ni nyingi ambazo nimeshaandika.
Ndio.
Kwanza nikipata management hata wewe wawili hapo nitafurahi sana.
Ndio.
Hapo ndo nitapanga mpango sasa kuwa na repua mambo yangu.
Ndio.
Yeah, ila nyimbo zipo.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Labda niseme sikuchoshe sana kwa kumalizia malizia, labda tu neno moja kwa mashabiki zako kwa muda huu.
Niseme tu mashabiki asanteni sana kwa kufuatilia interview na kuniangalia mimi hapa Rich Quellow Modo mwana Liocha aka Nyampala.
Ndio.
Kwa mtegemee kuona vitu vyangu vipi hapo suni nakuja kivingine.
Ndio.
Kwa ndo hivyo, sina mengi ya kuambia, asanteni sana.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Shemeji, labda niseme waambie tu watu kwamba wazidi tu kufuatilia mahojiano yetu kila siku.
Wazidi kufuatilia mahojiano yenu.
Ndio. Poa, vizuri sana. Na labda niseme shemeji, asante kwa muda wako. Mlikuwa nami Bro Snitch from Eladi TV. Naomba usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Eladi TV. Sema nini? Kuna watu wanasema mbona sisi hatuonagi video zao zikipanda. Sema nini? Mnakuwa mmesubscribe lakini hamjaturn on all notification. Kwa hiyo fanya kuturn on all notification ili uwe unaona video zetu zitakavyokuwa zinapanda. Basi nyuma kamera yuko Oji mwenyewe. Asanteni sana.